Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, kuziweka nywele katika hali nzuri na yenye kupendeza. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo ni aloe vera gel kama hii. Ni jeli ambayo tunaitumia mara nyingi katika video zangu za siku nyingi, za siku zote. Ni video ambazo natumia jeli mara nyingi kwa ajili ya kufanya nywele kuwa nzuri na zenye kupendeza. Pia nitakuwa na limao. Ni hivi tu viwili, na nitakuwa na kijiko na bakuli kwa ajili ya kuchanganyia mchanganyiko wetu ambao nitakuwa nimeshauandaa. Baada ya hapo, chukua aloe vera gel, chukua kijiko, weka aloe vera gel, weka aloe vera gel vijiko viwili katika bakuli kama hivi. Changanya mchanganyiko wako huu ambao umeuandaa katika bakuli lako. Changanya vizuri, hakikisha zinachanganyikana vizuri, kwa sababu aloe vera gel ni mafuta ambayo yanakuwa. Baada ya kuona mchanganyiko wako umekaa vizuri, utachukua limao ambalo tayari ushalikata, utaweka katika mchanganyiko wako huu, utalikamulia limao lako kama hivi ilivyo inavyoonekana. Utakamua maji kama hivi. Tunachohitaji ni maji ya limao, sio maganda ya limao. Kamua limao lako vizuri. Hakikisha mchanganyiko wako unauchanganya vizuri. Changanya kwa muda mrefu kuhakikisha mchanganyiko wako unachanganyikana na limao kwa ajili ya kukaza nywele na kuzifanya nywele zako kuwa zenye mvuto zaidi. Hivi ndivyo mchanganyiko unavyoonekana baada ya kuchanganya na mchanganyiko wetu wa limao na aloe vera jeli. Hapa sasa uko tayari kwa ajili ya kupaka katika nywele zako. Mchanganyiko wetu ndivyo jinsi unavyoonekana hivi. Umekuwa ni mlaini na wenye kupendeza kabisa kabisa. Uko tayari kwa kupaka katika nywele zako. Jinsi ya kupaka: paka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele mchanganyiko wako huu ambao utakuwa umeshauandaa. Paka kwa muda wa kaa nao kwa muda wa lisali moja kichwani kuhakikisha nywele zako zimepata joto la kutosha na zimefanya kazi kwa muda mrefu, kwa sababu michanganyiko iliyopo humu ni miwili tu ambayo ni aloe vera jeli na limao. Unatakiwa ukae ndani ya lisali moja bila kuosha nywele yako. Baada ya lisali moja ndipo uoshe nywele yako kwa kutumia shampoo. Hakikisha nywele zako umeziosha vizuri kwa shampoo ambayo za kufanya nywele zako zikawa nzuri na zenye muonekano. Baada ya hapo, kausha nywele yako vizuri kwa kutumia tambara ama taulo safi kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele yako imekauka kabisa. Kama itakuwa bado haijakauka, iache ipulizwe upepo ikauke yenyewe. Baada ya hapo, funga mabutu vizuri kwa ajili ya kuinyoosha nywele yako. Fumua mabutu yako, chana nywele yako vizuri, ipake mafuta kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Bana mchicha wako na uhitaji, ama kama unataka kusuka utasuka. Hiyo utakuwa umesaidia kuondoa mba kwa ajili ya usumbufu. Kama utakuwa unahitaji kusuka kwa muda huo utasuka, kwa sababu nywele itakuwa imekauka vizuri na imeshapendeza na imejaa vya kutosha. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare ninyi siku hii ya leo kwa ajili ya kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza kama mimi hapa nilivyopendeza. Nimesuka msuko wangu, nilitumia steaming ndipo nikasuka. Fanya hivyo kwa wiki mara 3 ama mara 4, hakika utaipenda nywele yako mwenyewe. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.